طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: المحافظة على رأس مالك ساعات عمرك. كذلك مما ينبغي على طالب العلم، katika mambo ambayo ni wajibu kwa talibu ilm an yatakhallaqa biha, kujipamba nayo, min adabi almutaalliqati biilmihi, katika adabu zinazofungamana na ilmu yake ni almuhafadha ala rasi malihi, ni kuhifadhi juu ya rasilimali yake, na nayo ni saati umrik, ni wakati wake au wakati wa umri wake. قال رحمه الله: الوقت الوقت للتحصيل، أي احفظ الوقت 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 للتحصيل، أي احفظ الوقت، hifadhi wakati wako ewe mwanafunzi, litahsil ay litahsil alilmi, kwa sababu ya kujitengenezea elimu na kufikia katika kiwango ambacho kinahitajika kufika huko. Qala fakun halifa amalin la halifa batalatin wa batar. Fakun, basi kuwa wewe talibul ilm, halifa amalin ni mulazim lil a'mal alkhairiyya. Halifa amalin maana ya halif ay mulazim, kuwa ni mwenye kulazimikiana na matendo ya kheri. Fakun halifa amalin ay fakun mulaziman lil a'mal alkhairiyya, kuwa ni mwenye kulazimikiana na matendo ya kheri. La halifa batalatin wa batar, usije ukawa ni mtu mwenye kulazimikiana na batala. Batala ni mtu ambaye la shughla lahu, mtu ambaye hana kazi, yupo tu mitaani anazunguka. Wa batar, na maana ya batar ay takabburin wa tajabbur, ukawa unazunguka huku ukiwa na kibri na kujikweza. Kwa talibul ilm yanbaghi an yakuna halifa amalin, halifa amalin. Qala wa hilsa ma'malin, ndio hivyo? Naam. Qala wa hilsa ma'malin la hilsa talahin wa sumur wa samar. Naam, huko kwangu imeandikwa samkar, lakini wa samar. Qala wa hilsa ma'malin, maana ya hilsa ay muhibban wa muli', wa hilsa ma'malin ay muhibba ma'malin, na uwe ni mtu mwenye kupenda na mwenye kuwekwa kutoka kwa Allah. Muli' ni mtu ambaye unapenda sana matendo yaliyokuwa mema. La hilsa talahin, sio mtu mwenye kupenda talahin ay talaf, sio mtu mwenye kupenda la hilsa talahin, sio mtu mwenye kupenda mambo ya lahia. Talaf, talahi kwa maana ya talaf, yani kupoteza wakati. Ala sabili almithal, kupoteza wakati. Taqul hadha shay'un talif, hadha shay'un talif, jambo hili limeharibika kwa sababu ya kupotea wakati wake. Kwa la hilsa talahin, usiwe ni mtu mwenye kupenda kupoteza wakati wa tahayyur na kuwa mtu mwenye kuduaa. Wa samarin, maana ya asamar ni huwa atahadduth ma'a zamil طوال الليل au طول الليل, tahadduth ma'a zamil tula الليل, ikawa kazi yako ni kupoteza wakati wako na kupiga stori na watu usiku kucha, na kupiga stori na watu usiku kucha. Kwa summary maana yake ni tahadduth ma'a zamil tula al-layl. Qala falhifdhi ala alwaqti biljiddi walijtihad, basi kuhifadhi wakati kunakuwa, falhifdhu ala alwaqt, kuhifadhi wakati kunakuwa biljiddi walijtihad, ni kwa kutoa juhudi na kujitahidi, wa mulazamati talab, na kulazimikiana na kusoma ilmu ya dini, wa muthafanati al-ashyakh, na mulazama, muthafana kwa maana ya mulazama, ay mulazamat almashayikh wal ulama, na kulazimikiana na mashekhe na maulama. Yani hapa anatufahamisha Sheikh rahimahullah kaifa nahfadh alwaqt.
Vipi tunaweza kuhifadhi wakati?
Wakati qala bijiddi ijtihad, kuwa na juhudi jitahidi, mulazama talab, kuendelea kusoma ilmu ya dini, musafa ashyakh, mulazama ashyakh.
Qala biljiddi walijtihad, kuwa na juhudi na kujitahidi, wa mulazamati at-talab, na kuendelea kusoma ilmu ya dini, wa muthafanati al-ashyakh, ay wa mulazama al-ashyakh. Qala walishtighali bil-ilm, na kujishughulisha na ilmu, qira'atan wa iqra'a, kwa kusoma na kusomesha.
Qala ishtighal bil ilm, na ilmu, qira'atan qiraa, kwa kusoma na kusomesha.
Walishtighal bil-ilm, na kujishughulisha na ilmu, qira'atan, kusoma wewe mwenyewe, wa iqra'an, na kuisomesha ilmu ya dini.
Ishtighal bil ilm, na ilmu, qira'atan, kusoma mwenyewe, qira'an, kusomesha ya dini.
Tulitanguliza kusema maneno kwamba mimma yanbaghi li talib al-ilm an yakuna mustafidan wa mufida, an yakuna mustafidan wa mufidan, awe ni mtu ambaye anapata faida mwenyewe, kadhalika anawapa watu wengine faida.
Tanguliza kusema maneno ma yanbaghi talib al-ilm yakuna mustafidan mufida, yakuna mufidan, ambaye mwenyewe kadhalika anawapa wengine faida.
Kwa qira'atan ay istifadatan, qira'atan kwa maana istifadatan, wa iqra'an ay ifadatan.
Qira'a ay istifadatan, qira'atan kwa maana istifadatan, qira'an ay ifadatan.
Kwa hayatu talib al-ilm an tadura baina al-ifada wal-istifada, baina kutoa faida na kufaidisha mwenyewe.
Talib al-ilm tadura istifada, baina faida na kufaidisha mwenyewe.
Qala wa mutala'atan, kadhalika na mutalaa, wa mutala'atan, na awe anafanya mutalaa na murajaa, wa tadabbura, na awe anazingatia, wa tadabbura, na awe anazingatia, yani tadabbur al-ayat al-Qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya.
Mutala'atan, kadhalika mutalaa, mutala'atan, na awe anafanya murajaa, tadabbura, na awe anazingatia tadabbura, na awe anazingatia ayat ahadith nabawiyya, na lengo kufanya atadabbur faham maknun asrar hikamiha, faham maknun asrar hikamiha, kwa sababu kufahamu hikam aya za Qur'an na hadithi sallallahu alaihi wasallam kanaje bitadabbur, tadabbur.
Na lengo la kufanya atadabbur ni faham maknun asrari hikamiha, faham maknun asrar hikamiha, kwa sababu ya kufahamu siri za hikam zilizomo ndani ya aya za katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinapatikanaje? Bitadabbur, bi atadabbur. Qala tadabburan wa hifdhan wa bahtha, kadhalika kuhifadhi ilmu na kufanya upekuzi.
Qala tadabburan wa bahtha, kadhalika kuhifadhi ilmu na kufanya upekuzi.
Qala la siyama fi awqati sharhi ash-shabab, la siyama fi awqat sharhi ash-shabab, hasa hasa katika wakati wa kukomaa ujana.
Qala la siyama awqat shabab, siyama awqat sharh shabab, hasa katika wakati wa kukomaa ujana, la siyama awqat sharh shabab, sharh tasawi shabab iqamatihi, sharh shabab, katika wakati ujana wa shabab ay tasawi shabab iqamatihi, ujana wake
La siyama fi awqat sharh ash-shabab, maana sharh ay tasawi ash-shabab wa istiqamatihi, fi sharhi ash-shabab, katika wakati wa kukomaa ujana wa mtu. Sharhi ash-shabab ay tasawi ash-shabab wa istiqamatihi, katika umri ambao ujana wake mtu umefanya nini? Umetulia. Katika kuna baadhi ya wakati ujana unakuwa umechanganyika na utoto, na kuna baadhi ya wakati mwingine ujana umechanganyika na utu uzima.
kuna baadhi ya wakati ujana umechanganyika na utoto, na baadhi ya wakati uzima.
Hadha la tusamma sharh ash-shabab.
Kama shabab, shabab ni umri wa ujana, ujana ambao haujachanganyika na utoto wala haujaingia katika baada ya sana, baada ya miaka 18 miaka 45, kama sharti shabab.
Sharh ash-shabab ni ule umri wa ujana, umri wa ujana ambao haujachanganyika na utoto wala haujaingia katika uzee. Min baadi 18 sana, baada ya miaka 18 mpaka miaka 45. Hadha yusamma bi sharhi shabab. Katika umri huu kijana anakuwa ni katika yupo umri wa istiqamat shababihi.
Katika umri huu kijana anakuwa katika istiqama shababihi.
Qala wa mutaqabbal al-umr ay wa bidayat al-umr, wa mutaqabbal al-umr ay wa bidayati al-umr, katika wakati wa mwanzo wa umri wake, wa ma'dini al-afia, na wakati mzuri wa afya atakayokuwa nayo.
Qala al-umr bidayat al-umr, qabal al-umr bidayat al-umr, katika wake wa afya, na wakati wa afya.
Bila shaka mtu anapokuwa mtu mzima, fatatihi min al-amrad ash-shay'u al-kathir, inajia katika yanamjia yeye katika maradhi mbalimbali ambayo akiwa kijana basi anakuwa maradhi hayo yanakuwa mara nyingi hana.
Bila shaka kuwa mzima kathir maradhi ambayo kijana maradhi hayo yanakuwa mara hana.
Qala faghtanim hadhihi alfursata alghaliya, basi itumie.
Qala faqad hadhihi ghaliya, tumie faqad hadhihi ghaliya, basi
Faghtanim hadhihi alfursata alghaliya, basi itumie fursa hiyo iliyokuwa ghali.
ghali tanala ilmu aliya, upate daraja za ilmu.
Litanala rutaba alilmi alaliya, ili upate daraja za ilmu zilizo juu. Kwa hiyo umri ambao tuko nao huu ni umri wa ujana, umri mzuri wa kuweza kupata istifada na faida katika talabul ilm ash-shar'i.
Kwa hiyo nao vijana mzuri wa kuweza talabu shar'i.
Na ukiangalia hata sigharu sahabati rasul alayhi salatu wassalam, wao ndio walioeneza ilmu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Na angalia wassalam, wao ilmu wassalam, ilmu alayhi wassalam sahaba walikuwa
Ilmu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam haikuenezwa na masahaba waliokuwa watu wazima wakati anakufa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ka Abi Bakar wa Umar wa Uthman.
Uthman, kwamba ahadithi zao Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr al-As wa Abdullah ibn Zubair Abdullah ibn Mas'ud
Utaona kwamba ahadithi zao sio nyingi, lakini Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amri ibn al-As wa Abdullah ibn Zubair wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa Anas ibn Malik, haulai kanu min sighari sahaba, walikuwa ni masahaba wadogo, na baadhi yao wamekufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa chini ya miaka 20, ka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu.
Malik, haulai kanu sahaba, sahaba wadogo, na baadhi yao Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu.
Kwa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajaddu wajtahadu fi talab al-ilm fafataha Allah tabaraka wa ta'ala alaihim.
Kwa baada ya sallallahu alaihi wasallam talab al-ilm ta'ala alayhi.
Qala litanala rutaba al-ilmi al-aliya, itumie fursa hiyo ili upate rutba za ilmu zilizo juu.
Qala rutaba al-ilm al-ali, sahihi upate rutba za ilmu zilizo juu.
Fa innaha, hakika wakati huo, wakati gani?
Na wakati huo yani
Sharhu shabab, Fa innaha ay fa inna sharkha ash-shabab waqtu jam'i alqalb, ay waqtu ijtima' alqalb, waqtu jam'i alqalb ni wakati wa kukusanyika moyo wa mwanadamu unakuwa umekusanyika katika jambo moja. Utakuja kuona mtu anapokuwa mtu mzima, fa qalbuhu yatashattat, qalbuhu yatashattat, moyo wake unakuwa haukusanyiki katika jambo moja. Fa innaha ay fa inna sharkha ash-shabab waqta jam'i alqalb ay waqt ijtima' alqalb, qala wa ijtima' alfikr, na fikra inakuwa imekusanyika. Limadha? Qala liqillati ash-shawaghil was-sawarif, kwa sababu ya uchache wa shughuli na asawarif, ay ma tasrifuhu au ma qad tasrifuhu an amri an talab alilm, wasawarif ay amma qad tasrifuhu an talab alilm, na mambo ambayo yanaweza yakamweka mbali na kusoma, an iltizamati alhayati, kuhusu mambo ya ulazima wa maisha, wataraus, na kuwa kiongozi katika family. Qala wa khifati dhahri wal iyal, na kwa sababu ya uchache wa khifati dhahr, na kwa sababu ya uchache wa alivyovibeba mgongoni. Wa khifati dhahr ni kwa sababu ya uchache alivyobeba mgongoni, wal iyal, na familia yake. Kwa hiyo mtu anapokuwa mdogo anakuwa hana family, anakuwa hana familia, na mgongo wake anakuwa hakuna majukumu yoyote ambayo ameyabeba. Kwa hiyo anakuwa na faragha nzuri ya kuweza kusoma, bikhilafi man, bikhilafi al-sheikh al-kabir, tofauti na mtu mzima ambaye anakuwa tayari ana iyal na iltizamati alhayat. Kuna wengine wameshaingia katika mabiashara, kuna wengine wameshaingia katika makazi. Bila shaka inakuwa kuna tabu ya kutafuta ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Bakru Abu Zaid rahimahullah. Na hapa kuna kauli ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mimma yadullu ala hadha, anasema tafaqahu qabla an taswaddu, tafaqahu qabla an taswaddu, someni na tafuteni ilmu ya dini kabla an tasiru sadatan, kabla ya kuwa nyinyi ni mabwana kwa watu. Kuna tafsiri mbili, yani someni kabla hamjapata uongozi, au someni kabla hamjapata majukumu, kabla an takunu sadatan fi iyalikum au sadatan fi almujtama, kabla hamjawa viongozi katika jamii au viongozi katika family zenu, tafuteni ilmu katika wakati huo. Qala la lilmu'ili wala alawali inma yas'a ilayhinna alfaridu alfaridu. Anasema ma lilmu'il la lilmu'il ma lilmu'il ma lilmu'il, ana nini almu'il? Almu'il ni kathiru aliyal. Ma lilmu'il, ana nini almu'il? Almu'il ni kathiru aliyal, mtu ambaye mwenye watoto wake na family kubwa. Walilawali, ana nini yeye na mambo ya juu, ai alumur au arrutab alaliya, yani mtu ambaye mwenye familia kubwa hawezi kufikia rutab alaliya, hawezi kufikia vyeo vikubwa katika ilmu. Ma lilmu'il walilawali, kuna mafungamano gani baina ya arrutab alaliya na baina ya mtu ambaye kathiru aliyal? Yani mtu ambaye mwenye familia kubwa hawezi kufikia rutab alilmi alaliya, hawezi kufikia daraja za ilmu zilizo juu kwa sababu ya mishughulika yake. Qala wa innama yas'a ilayhinna, hakika anaweza kufikia katika alawali ay arrutab alaliya. Innama yas'a ilayhinna ay innama yas'a ila arrutab alaliya alfarid, mtu mpweke, alfarid, ambaye yuko peke yake, ambaye hana family, ambaye ni kijana mdogo, yeye ndo anaweza kufikia rutabil ilm alaliya. Lakini mtu ambaye tayari amekushabeba familia ni shida sana kufikia arrutab alaliya. Kwa vijana ambao bado hawajakuwa na family au bado hawajakuwa na familia kubwa, hawajafikia daraja la almuil, hawajakuwa ni kathiru aliyal, naweza kuwa mtu na mke na mtoto mmoja wawili, bado fursa ipo. Na kadhalika baadhi ya ahli alilm wanasema pia hata kama unakuwa na familia kubwa, falmuwaffaq man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Muwaffaq ni yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa tawfiq. Wa hadha alkalam makhrajuhu makhraj alghalib, hadha alkalam makhrajuhu makhraj alghalib. Maneno haya yametolewa katika ghalibul ahwal. Ahwali mara nyingi mtu anapokuwa na family anategemewa na familia yake, hawezi kufikia arrutab alaliya katika ilmu kwa sababu anakuwa hana muda, tofauti na mtu ambaye hana hiyo familia. Qala la lilmuili walilawali ma lilmuili walilawali.
Ana nini yule muil? Ay kathiru aliyal walilawali ay warutab alaliya, hawezi kufikia huko. Inma yas'a ilayhinna, hakika si vingine anakwenda mbio kuzifikia hizo arrutab alaliya, alfarid aliyepweke, alfarid aliyempweke. Qala wa iyyaka, jitahadhari ewe talib alilm, wa iyyaka, jitahadhari ewe talib alilm, wa ta'mira at-taswif ala nafsik, jitahadhari na ta'mir. Nini maana ya ta'mir? Ay ja'li kalimati sawfa amiran alayka, wa ta'mir, na kujalia neno sawfa ni amiri kwako wewe. Wa ta'mir at-taswif, at-taswif ni masdar ya qawli sawwafa, sawwafa ar-rajul, ni maana sawwafa ar-rajul ay qala sawfa af'al, qala sawfa af'al. Kwa jitahadhari na kufanya hiyo saufa ndio amiri wako. Kila unapotaka kufanya jambo unasema sawfa af'al ghadan, tafanya kesho. Kila unataka kufanya jambo la khairi, sawfa abda'u ghadan, kesho inshallah nitaanza. Kwa hiyo inaitwa ni taswif, hadha yusamma taswif. Qala wa iyyaka wa ta'miri taswif ala nafsik, usimfanye huyu taswifu ndio awe amiri wako na kuongoza katika mambo yako, usifanye hivyo. Na Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala sema lam yazal an-nasu fi sharrin masta'malu taswif, watu hawatoacha kuwa katika shari muda wanatumia kwamba kesho nitafanya, kesho nitafanya, nitatubia, nimefanya dhambi, saatubu ghadan, inshallah kesho nitafanya. Baadhi ya vijana tunajidanganya kwamba nitakapokuwa mzee taangalia na mambo ya kufanya, wa hakadha. Kwa wa iyyaka wa ta'mir at-taswif ala nafsik, fala tusawwif linafsika ba'da al-faraghi min kadha, usipeleke mbele kuipelekea nafsi yako hili nitalifanya baada al-faraghi min kadha, baada ya kumaliza jambo fulani basi nitafanya jambo hili la khair. Wa baada at-taqa'ud, au nikishastaafu shughuli niliyokuwa nayo basi nitafanya min al-amali hadha, nikimaliza kustaafu na kazi yangu hii basi nitafanya jambo fulani la khair. Anasema usifanye hivyo. Wala taj'al sawfa amiran alayka, na wala usijalie neno saufa ni amiri juu yako wewe. Qala balil bidara, balil bidara ay bal badir, balil bidara ay bal badir. Albidara ni ismu fi'l amr, ni ismu fi'l amr. Balil bidara ay bal badir, bali fanya haraka, harakisha, qabla an yasduqa alayka qawlu abi man? Abi Tahan. Allahu a'lam as-sawab, Abi Tamhan. Qabla an yasduqa alayka, kabla ya kusadikika kwako wewe, qawlu Abi At-Tahan, wasawabu Allahu a'lam, Abi At-Tamhan, Abi At-Tamhan, qawli Abi At-Tamhan. Abi Tamhan anaitwa jina lake Abi Tamhan, jina lake anaitwa Hanzala ibn Sharqi, sha'ir mukhadram, عاش في الجاهلية وأدرك الإسلام ولم يرى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أدرك الإسلام وأسلم ولم يرى النبي صلى الله عليه وسلم. فالصواب والله أعلم قول أبي الطمحان، الطمحان القيني رحمه الله رضي الله تعالى عنه. Ni Hanzala ibn Sharqi sha'irun mukhadram. Mukhadram ni yule ambaye aliishi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimwamini lakini hajamuona. Aliishi zama moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimwamini lakini hajawahi kumuona. Hadha sama mukhadraman ka Najashi. Najashi ni mukhadram, laysa sahabiyan. Kwa huyu ni Hanzala ibn Sharqi sha'irun mukhadram, aasha fil jahiliya wa adraka al-islam wa aslam, na alislimu lakini lam yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo sio sahaba. فقال بل البدارة أي بل بادر قبل أن يصدق عليك قول أبي الطمحان القيني رحمه الله تعالى. Kabla ya kusadikika kwako wewe kauli ya huyu bwana aliposema hanatni haniyatu dahri hatta kaanni khatilun adnu lisaidin qasiru alkhuta yahsabu man raani walastu muqayyadan anna biqaidin. Anasema hanatni haniyatu dahri, hanatni ay adhallatni, hanatni ay adhallatni, haniyatu dahri ay mataibu dahri wa mashakiluha, yamenidhalilisha mimi, hanatni yamenijalia, hana Ni fi'li ambayo ina ya marbuta. Hana maana yake anhaniu, imenijalia mimi mashakili ya dunia nainama, mashakili ya dunia imenifanya niwe nainama. Hanatni haniyatu dahri, ay adhallatni mashakilu dunya. Haniyat hapo tafasiriwa kama vile mashakil ad-dunya wa mataibuha, hatta kaanni khatilun, yakanifanya mpaka niwe kama vile mimi ni mwindaji. Khatilun, mwindaji, adnu lisaidin, ambaye ninamsogelea mnyama na nataka ni muinde yule mnyama kwa utaratibu. Najua mwindaji vile anavyokwenda, mgongo wake umefanya nini? Mgongo wake umeinama. Yeye anakusudia kwamba tayari nimeshakuwa mtu mzima, mgongo wangu umeinama kama nani? Kama mwindaji ambaye adnu lisaidin, adnu lisaidin. Qala qasiru alkhuta yahsabu man raani. Qasiru alkhuta ni mtu ambaye anakwenda hatua ndogo ndogo. Qasiru alkhuta, mtu mfupi wa hatua. Yahsabu man raani, ananidhania yule ambaye ananiona. Walastu muqayyadan, yani yahsabu man raani muqayyadan, ndio ananidhania atakayeniona kama vile nimefungwa, kumbe natembea nikiwa kawaida. Qala walastu muqayyadan, na mimi sijafungwa. Anna biqaidin, hicho kifungo chenyewe kiko wapi? Anakusudia shair rahimahullahu ta'ala kwamba katika maisha ya dunia baadaye mtu baada ya ujana anafikia katika utu uzima, na yeye anasawiri maisha yake hivi sasa kama vile anatembea ikiwa mgongo wake umeegemea, kama mtu ambaye amefungwa. Kwa mtu ambaye anamuona mbali anaona kama amefungwa, ili hali hajafungwa. Qasirul khuta, natembea hatua zangu ndogo ndogo. Yahsabu man raani, yahsabu man raani anni muqayyad, ananiona, ananihesabu, ananidhania yule ambaye ananiona kama vile nimefungwa. Walastu muqayyadan, na mimi sijafungwa. Anna biqaidin, hicho kifungo chenyewe kilichonifunga kiko wapi? Lakini utu uzima ndio umenipelekea hali hii. Maneno haya ni ya Handhala ibn Sharqi. Waqad ikhtalafa fi ismihi, waqad ikhtalafa fi ismihi, kuna ikhtilafu katika jina lake, lakini aljina almashhur ni Handhala rahimahullahu ta'ala. Qala wa qala Usama ibn Munqidh, na akasema Usama ibn Munqidh, wa sawabu huwa Abu al-Muzaffar, Abu Muzaffar Usama ibn Murshid ibn Ali, Abu al-Muzaffar Usama ibn Murshid ibn Ali. Amma al-Munqidh fasmu jaddihi al-a'la, amma Munqidh fasmu jaddihi al-a'la. Anaitwa Usama ibn Murshid ibn Ali, Abu al-Muzaffar muayyid ad-dawla, Abu al-Muzaffar muayyid ad-dawla. Abu al-Muzaffar kunia yake, muayyid ad-dawla laqabu lake, jina lake Usama ibn Murshid ibn Ali, na Munqidh ni laqabuhu ismu jaddihi al-a'la. Qala ma'a 80 'atha ad-da'fu fi jasadi wasaani dha'fu rijli wattirabu yadi. Anasema ma'a 80, baada ya kufika miaka 80, atha ad-da'fu fi jasadi, ay intashara, umeenea kwangu mimi udhaifu katika mwili wangu. Baada ya kufikisha miaka 80, naona sasa udhaifu umeanza kuenea katika mwili wangu. Wasaani dha'fu rijli, na limeniudhi mimi udhaifu wa mguu wangu. Wattirabu yadi, na kutikisika kwa mkono wangu, mikono inatikisika. Idha katabtu, nitakapoandika, fakhatti khattu muttaribin, fakhatti khattu muttaribin, basi khati zangu zinakuwa khati za mtu mwenye kutetemeka. Fa idha katabtu, ninapoandika, fakhatti khatta muttaribin, khati zangu ni kuwa khati za mtu mwenye kutetemeka. Ka khatti murta'ish al-kaffaini murta'idin, kama vile khati za mtu ambaye anatikisika, anatetemeka viganja vyake viwili. Murta'idin, murta'ish kaffain, viganja vyake vinatikisika. Murta'idin, mwenye kutetemeka mwili mzima. Qala fa'ajab li dha'fi yadi min hamlihi qalama, fa'ajab li dha'fi yadi, basi nashangaa mimi kutokana na udhaifu wa mkono wangu, an hamlihi qalama, kutokana na kubeba kalamu. Mkono wangu umekuwa ni dhaifu, hata huwezi kubeba kalamu. Min ba'di hamli alqana fi lubbati alasadi, baada ya kuwa nilikuwa nabeba madha, min ba'di hamli alqana, baada ya kuwa nilikuwa nabeba mikuki. Alqana Arrumh min ba'di hamli alqana, baada ya kuwa nilikuwa nabeba mikuki fi lubbati alasadi, mbele ya uso wa simba.
الرمح بعد أنا بعد nabeba mikuki lubba asad mbele ya uso wa simba.
Katika ujana wangu nilikuwa naweza kubeba mkuki mbele ya uso wa simba, lakini hivi sasa mkono wangu hauwezi kubeba kalamu nikaandika, unatetemeka.
Vijana wangu wanaweza mbele ya uso wa simba, sasa mkono wangu hauwezi kubeba kalamu unatetemeka.
Neno lubba maana yake ni ile sha'ru al-asad, zile nywele za simba, asharu almutadalli, nywele zile ambazo zimeanguka zinaitwa lubba, inaitwa lubba.
Neno lubba maana yake sha'ru al-asad, nywele za simba, sha'ru mutadalli, nywele ambazo zinaitwa lubba.
Lakini muradi wake hapa lubbatul asadi, ay fi wajhi al-asadi, mbele ya simba nilikuwa naweza kubeba mkuki na sitetemeki, lakini leo kushika kalamu tu mkono wangu unatetemeka.
Muradi wake hapa asad ay wajhi al-asad, mbele ya simba nilikuwa naweza kubeba sitetemeki, lakini leo kalamu mkono wangu unatetemeka.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umri.
Kwa sababu ya umri.
Qala faqul liman yatamanna tula muddatihi, faqul liman yatamanna tula muddatihi, basi nenda kamwambie yule ambaye anatamani urefu wa maisha yake.
Qala faqul liman yatamanna tula muddatihi, faqul liman yatamanna tula muddatihi, basi nenda ambaye anatamani urefu yake.
Hadhihi awaqibu tul al-umri wal mudadi, hadha awaqibu, hadhi awaqibu tul al-umri wal mudadi, basi huyu ndio mwisho wa urefu wa umri na wakati.
Hadhihi awaqibu walmudadi, hadha awaqibu, hadhi awaqibu umri walmudadi, basi mwisho wa urefu wa umri na wakati.
Kwa hiyo talibul ilm kabla hujafikia huko, talibul ilm kabla hujafikia huko, basi intahizi hadhihi alfursa, tumia fursa hii ya ujana uliokuwa nao.
Kwa hiyo talibul ilm kabla hujafikia huko, huko, hadhihi fursa,
Na sisi tunafahamu kwamba hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu wa minhum shabun nasha'a fi ibadati llah, kijana aliyekulia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
tunafahamu kwamba hadithi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu nashaa ibadati llah, jana
Wa min ibadati llahi tabaraka wa ta'ala madha?
wa ta'ala ala ma talabul ilm,
Talabul ilm, na katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta ilmu ya kisheria.
ilmu wakati nao ujana nao
Kwa wakati ambao tuko nao hautorejea tena. Wakati wa ujana ambao tuko nao tunapaswa tuutumie, kwa sababu hautarudi tena.
hautarudi tena.
Fursa, innal furas idha wallat qalla ma ta'ud, fursa zinapoondoka basi mara chache sana kurejea.
Fursa wallat lama ta'ud, fursa zinapoondoka mara chache sana kurejea.
Qala rahimahullahu ta'ala, anaendelea kusema muallif rahimahullah, ijmamu nafs katika ma yanbaghi li talibi alilm, pamoja awe na jiddi na ijtihad, pamoja achunge wakati wake na atumie fursa aliyonayo, lakini kadhalika awe na ijmam an-nafs.
Qala ta'ala, imamu nafs ma yanbaghi awe na jitihad pamoja achunge wakati wake na aliyonayo, kadhalika awe imam an-nafs.
Ijmamu an-nafs maana yake ni irahatu an-nafs, irahati an-nafs, aipe raha nafsi yake, sio wakati wote awe anasoma tu, wakati wote anahangaika da.
Imamu an-nafs maana irahatu nafs, irahatu an-nafs, aipe raha nafsi yake wakati wote awe anasoma tu kadhaa.
Lakini hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna linafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li zuwarika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqa.
Hadithi ya Bwana sallam, inna alayka haqqan wa alayka haqqan wa fa'ati kulla haqqin
Kila mtu ana haki yake, hata nafsi yako pia ina haki yake.
yako pia imamu nafs maana yake irahatu an-nafs, raha nafs.
Kwa ijmamu nafs maana yake ni irahatu an-nafs, kuipa raha nafsi. Qala khudh min waqtika su'ai'atin tujimmu.
Qala ati jimmu
Khudh min waqtika, chukua katika wakati wako, suwai'atin, nyakati ndogo, lakini sio muda mrefu ukawa muda mrefu ni wa kupumzika na muda mchache wa kusoma, bali iwe muda mwingi wa kusoma na muda mchache.
katika kuwa wakati wako suaiati nyakati ndogo, mrefu au muda mrefu mchache wa kusoma, bali muda mwingi kusoma muda mchache.
Walihadha saghara qala suwai'atin, wakati mdogo, tujimmu biha nafsaka ay turih.
Saghara qala suaiati, wakati mdogo, jimu biha ay turih
Tujim ni fi'l mudari' min ajamma yujimmu ay tujim ay turih biha nafsak, ukaipa raha nafsi yako, fi riyadhi alilm, katika mabustani ya ilmu.
mudari jamma jim jim ay turih biha nafsaka, faraha ilm katika ndani ya yenyewe ndani ya ilmu, muhadharat, vitabu muhadharat, muradi muhadharat amma thaqafa ya muhadharat ulama kutoa maelezo mbalimbali fawaid.
Riadha yenyewe iwe ni katika mabustani ya ilmu. Min kutubi almuhadharat, katika vitabu vya muhadharat. Yani muradi wa muhadharat ni athaqafatu alama, thaqafa ya kiujumla, ukawa unasikiliza mihadharati ya mashekhe na maulama ambao wanatoa maelezo mbalimbali katika kuelezea mambo mbalimbali ya fawaid. Qala fa inna alquluba yaruhu anha sa'atan fa sa'atan, kwa sababu nyoyo zinapata raha kutokana na hivyo vitu, sa'atan fa sa'atan, nyakati fulani kwa nyakati nyingine, nyakati fulani kwa nyakati nyingine, nafsi za watu zinapata raha kusikiliza mihadhara kama hiyo.
Qala fa inna quluba anha sa'atan, sababu nyoyo raha kutokana na sa'atan fulani kwa nyakati nyingine, fulani nyingine, nafsi za watu raha mihadhara kama hiyo.
Qala wa fil ma'thur an amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wa fil ma'thur ay wa fil marwi, na katika yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu annahu qala ajimmu hadhihi alqulub ay arihu hadhihi alqulub, basi zipeni raha hizi nyoyo, wabtaghau laha taraif alhikma, na zitafutieni taraif alhikma ay alhikma, taraif alhikma, hikma zilizokuwa nzuri, ay alhikam at-tarifa, alhikam at-tarifa, hikma zilizokuwa nzuri.
Qala عن علي رضي الله تعالى عنه مأثور مروي yale ambayo kwa Ali bin Abi Talib anhu qala hadhihi alqulub ay arihu hadhihi alqulub, raha nyoyo, hikma yeni taraif الحكم الطريفة، الحكم الطريفة، hikma zilizokuwa nzuri.
Yani kuna baadhi ya wakati hakuna ubaya kusoma hadithi ya visa vya vichekesho, akhbarul humq, Hata mwalimu baadhi ya wakati atoe habari ambazo yunashitu talib min almudaaba li talib alilm, katika kuwafanyia mchezo na mzaha ambao hautoki katika sheria za Kiislamu wanafunzi, kwa sababu ya irahatu an-nufus.
Yani baadhi ya akhbar al-hum
Qala wabtaghaw laha taraif alhikma, limadha? Qala fa innaha tamal, fa innaha tamal, kwa sababu hizo nyoyo zinachoka, kama tamallul abdan, kama zinavyochoka miili, kama inavyochoka miili ya mtu. Kwa miili kama ilivyokuwa inachoka, kadhalika roho za watu nazo zinachoka, lazima zipate wakati wa mapumziko na wakati wa raha. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi hikmati an-nahi an at-tatawwu' fi mutlaqi al-awqat. Amezungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akizungumzia hikma ya sheria, fi hikmati an-nahi, hikma ya sheria kukataza ani tatawwu', kufanya ibada ya sunna, fi mutlaq al-awqat, katika nyakati zile ambazo ni mutlaqa. Yani sisi tunafahamu kwamba sunna ziko namna mbili, kama ala sabili almithal sunna za swala. Sunna za swala ziko namna mbili, sunna muqayyada na sunna madha mutlaqa. Ndio sunna muqayyada kama vile rawatib, rawatibu salawat, rakaa mbili kabla salatu alfajri, wa rakaa mbili, rakaa nne kabla salatu dhuhri, na rakaa nne au rakaa mbili kabla yake, wa hakadha. Hadhi tusamma sunan madha almuqayyada, sunan muqayyada, rawatib. Tayib, na kuna hunaka sunan mutlaqa, kwamba umeamua tu usimame uswali. Unaswali swala gani? Sunna mutlaqa, rakaa mbili sunna mutlaqa, sio swala yoyote, ni sunna mutlaqa. Tuko pamoja? Kwa hiyo imekatazwa kuswali katika baadhi ya nyakati sunna mutlaqa. Lengo lake ni nini? Anasema hapa fi hikmati nahi an tatawwu' fi mutlaq al-awqat. Anasema Sheikh al-Islam, bal fi nahi anhu ba'd al-awqat masalih ukhar, kuna baadhi ya sehemu tumekatazwa kufanya hivyo, kama mfano wakati jua linachomoza au baada salati al-fajr au baada salati al-asr. Baada salati al-fajr hufai kuswali kitu chochote pale. Limadha? Yadhkuru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala madha yadhkuru al-hikma. Kadhalika baada salati al-asr, baada salati al-asr pia hutaki kuswali sala yoyote, na wakati wa jua linazama. Qala masalih ukhar min ijmami an-nafs baadhi al-awqat, kutokana na kuipa raha nafsi. Miongoni mwa hikma ni kuipa raha nafsi baadhi ya nyakati. Kwa tumeambiwa wakati ule tuswali min babi madha ijmam an-nafs ay irahati an-nafs baadhi al-awqat, katika baadhi ya nyakati. Min thiqali al-ibada, kutokana na uzito wa ibada. Kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli salata al-fajr kam, alikuwa anasali salata al-fajr 100 aya, anasoma aya 100 za suratul Baqara, sio aya 100 hizi za suratul Baqara, aya 100 katika rakaa ya kwanza, pengine na rakaa pili au rakaa zote mbili. Bila shaka ibada mtu anakuwa amepata uchovu. Angeambiwa kwamba atakiwa aswali tena baada salati al-fajr, bila shaka kungekuwa na uzito kwake yeye. Kwa amepewa mapumziko mimadha liyastarih, ili apate kupata raha min thiqali al-ibada, kutokana na uzito wa ibada. Qala kama yajumu bin naumi wa ghairi, kama vile ilivyokuwa mtu anaipa raha nafsi yake kwa usingizi na mambo mengine, usingizi au mchezo michezo, wa hakadha. Qala walihadha qala Muadh, kwa ajili hiyo amesema Muadh ibn Jabal, inni la ahtasibu naumati kama ahtasibu qumati, mimi nataraji malipo nipate katika usingizi wangu kama ninavyotaraji malipo katika wakati nimesimama na swali. Inni la ahtasibu naumati, mimi nataraji malipo kutokana na usingizi wangu, kama ahtasibu qumati, kama ninavyopata ihtisab na kutaraji malipo kutokana na kusimama kwangu katika ibada. Limadha? Kwa sababu kupumzika nako ni amrun mashru', ni jambo ambalo limewekewa sheria katika Uislamu. Huku ni kupumzika kwa ibada ya kawaida, vipi katika ibada kama ibada ya talabul ilm? Qala wa qala, na akasema Sheikhul Islam, bal waqad qil, bali pamesemwa, inna min jumlati hikmati nahi, hakika katika jumla ya hikma ya makatazo, ani tatawwu' almutlaq fi ba'd alawqat, makatazo ya kufanya ibada ya mutlaq katika baadhi ya wakati, ijmamu nafs, ni kuiparaha nafsi, fi wakti nahi, katika wakati ule wakatazo nitakiwa nafsi yako uipe raha. Limadha? Litanshita lis-salah, ili ipate kupata nashati kufanya sala. Umeswali salatu alfajri, unaambiwa usiswali wakati ule kwa sababu upumzike, ili usimame katika sala ya nini? Dhuha au ishraq.
Ili upate kusimama katika sala ya duha au ishraq.
Duha إشراق.
Qala fa innaha tanbasitu ila ma kanat mamnu'atan minhu, kwa sababu nafsi tambasitu inafurahia ila ma, kuielekea ile ambayo kanat mamnu'atan minhu, ilikuwa imekatazwa.
قال إنها تنبسط إلى ما كانت ممنوعة منه، sababu nafsi تنبسط furahia ila ma كانت ممنوعة منه,
Yani ibada nafsi ilikuwa imekatazwa isiswali katika wakati wa makatazo.
ibada nafsi ikatazwa swali makatazo wakati kutoka nafsi furahia jambo ambalo mwanzo limekatazwa.
Wakati ule ukiondoka, nafsi inafurahia kurejea katika jambo ambalo lilikuwa mwanzo limekatazwa. Qala watanshutu lisalati ba'da ar-rabi'a ba'da ar-raha, ndio naam.
Qala rabi'a baada raha,
Watanshutu lisalati ba'da ar-raha wallahu a'lam, na nafsi inakuwa na nashat baada ya raha, wallahu a'lam.
وتنشط الراحة والله أعلم. Na nafsi na nashat ya raha, wallahu a'lam.
Kwa hiyo hiyo ndio malengo ya hikma ya kuwekewa makatazo katika baadhi ya nyakati.
Malengo ya hikma ya baadhi ya nyakati.
Qala walihadha kanat al-utal al-usbu'iyya lit-tullabi muntashiratan mundu zamanin amadin ba'id.
ولهذا كانت العطل الأسبوعية للطلاب بعيد.
Anasema kwa ajili hiyo kanat al-utal al-usbu'iyya, zilikuwa yale mapumziko ya wiki, litulabi, kwa wanafunzi, muntashiratan mundu amadin ba'id, ni jambo lenye kuendelea munzu, tangu wakati wa zamani yani.
Anasema kwa ajili كانت العطل الأسبوعية ilikuwa yale mapumziko ya wiki kwa wanafunzi بعيد, jambo kuendelea tangu wakati wa zamani yani.
Qala wa kana al-aghlabu fiha yawm al-jum'a, kama vile yawm al-jum'a ni siku ya mapumziko, ni siku ambayo hakuna durus.
قال وكان الأغلب فيها mapumziko hakuna durus.
Qala wa asr al-khamis, na kuanzia al-asr katika siku ya al-khamis, mfano katika durus za halaqat au durus za masajid, kuanzia asr al-khamis ma fish madha, ma fish durus mpaka Jumamosi kwa ajili ya mapumziko.
قال وعصر الخميس, العصر siku ya Alhamis, halaqat au masajid kuanzia madha ma durus mpaka Jumamosi ajili ya mapumziko.
Qala wa inda ba'dihim yawm ath-thulatha, na baadhi yao wanafanya mapumziko yao katika siku ya Jumatano, wa yawm al-ithnain, na siku ya Jumatatu, wa fi Eid al-Fitr wal Adha, na katika Eid al-Fitr wa Adha, min yawmin ila thalathati ayamin wa hakadha, kuanzia siku moja mpaka siku tatu, wa hakadha, yani baada al-Eid kwa siku moja au siku tatu, au wengine wanafanya siku 10 wa hakadha.
قال بعضهم thulatha, na baadhi yao wanafanya yao katika Jumatano, yauma siku ya Jumatatu, adha, Eid adha يوم ثلاثة وهكذا, kuanzia siku moja baada ya Eid siku moja 10 وهكذا.
Yote haya yanafanywa kwa malengo gani?
Haya malengo gani?
Kwa malengo ya ijmamu an-nafsi wa irahati an-nafsi.
Kwa malengo ya imamu wa irahati nafsi.
Kwa ni uongo ambao tulikuwa tumeusikia tukiwa zetu Tanzania kabla ya kwenda Dammaji kwamba Dammaji hakuna mapumziko bwana, ni kusoma tu masaa 24.
Uongo ambao tulikuwa tunasikia
Si kweli maneno haya yanasemwa, lakini Dammaji kuna mapumziko.
siku haya mapumziko.
Ama durusul amma, darsa za amma ni kwa sababu ni msikitini na watu inabidi waswali, hakuna kuacha swala kwa sababu ya Idi au kwa sababu ya mapumziko.
Ama sababu na watu ya Idi au
Kadhalika hakuna ubaya kutoa kalimatu mukhtasara au durusu amma biljumla, lakini durusu halaqat la takun mawjudatan, wadhalika madha irahatu nafsi wa ijmamuha.
mukhtasar au عام جملة دروس موجودة ذلك راحة النفس وإجمالها.
Qala wanajidu dhalika fi kutubi adabi at-ta'lim, na yote haya tunayakuta katika vitabu vya adabu ya ta'lim, wa fi siyar, na unaposoma katika sira za wanawachuoni unalikuta jambo hilo.
قال ذلك في التعليم، haya تعليم siyar, kusoma sira za wanachuoni jambo hilo ala sabili mithal, na
Wa minhu ala sabili almithal, na miongoni mwa vitabu hivyo katika njia ya mithali adabu almuallimin lisahnun, adabu za almuallimin lisahnun, والرسالة
adabu muallimin Sahnun, adabu za almuallimin Sahnun, risala مفصلة القابسي الشقائق الثانية، وعن العلوم، كتاب أليس قريب طاهر بن عاشور، فتاوى البلدان، فتاوى الإسلام
المفصلة للقابسي والشقائق النعمانية، وعنه في أبجد العلوم، وكتاب أليس الصبح بقريب لطاهر بن عاشور، وفتاوى رشيد رضا، ومعجم البلدان، وفتاوى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى.
تعالى.
Yote hayo utayakuta masala ya ijmamu nafsi wa irahati, suala ya kuipa nafsi raha na kuipunzisha katika baadhi ya wakati kwa sababu ya kupata nashati.
راحته raha wakati
Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi